Watazamaji vile walikuwa wamemwangalia kwa njia ya hofu, wengine wanamhurumia. Akaamka akaanzia kukimbia tena, akaanzia kukimbia hivyo. Alipoanzia kukimbia hivyo, baba yake akatokea huko. Unajua kwa wale ambao wametembea watu wakiwa wanakimbia, kunakuwa na securities ambao wanakuwa route, kwa sababu ile marathon inakuwa ni international. Kwa hivyo kukatokea mzee mmoja akaanzia kuingia akiwa anafukuza security, akafuata na wawili, akawarusha, akapita, akafikia mtoto wake. Kwa hivyo alikuwa ni baba yake. Alipomfikia akamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Akamwambia nafaa kufanya. Alipomwambia hivyo, akamwambia kama ni hivyo tutamalizia wote wawili. Akamshika akamweka
Bega.
kwa bega lake. Wakaanzia sasa, kijana akakuwa anakimbia hivi, baba yake amemshikilia akiwa amemweka kwa bega. Wakakimbia wakakimbia, wakiwa anaenda kumalizia ile 400 meters, akamwambia ni hivyo, malizia wewe mwenyewe. Raymond alipoambiwa amalizie mwenyewe, akakimbia akakimbia akamalizia ule mwendo. Historia inasema ile alienda hii, alienda ovation 65,000. Hii inaitwa ovation. Alikimbia hiyo 65,000 kumalizia ile ilikuwa imebakia 150 meters. Alipomalizia akashangiliwa na wengi sana, wakaingia kwa uwanja, wakaanzia kumshangilia. Jambo la kwanza ambalo lilifanyika, ingawa Raymond hakumalizia akiwa wa kwanza vile alikuwa amezoea, alimalizia ile mwendo, na siku hiyo yule alimalizia mwendo hakuingia katika historia akiwa amemalizia akiwa wa kwanza. Unafikiria nani aliingia katika historia? Ni Raymond. Akaingia kwa historia akiwa sile, akaingia kwa historia akiwa ambaye alimalizia mwendo akiwa na jeraha, akiwa ameshikwa na muscles na akiwa amepasuka mguu wake. Bwana asifiwe. Leo nataka kufunza kitu inaitwa ingawa kuna uchungu, topic ya sermon, ingawa kuna uchungu na ingawa kuna kuanguka, bado kuna kumalizia mwendo. Kwa nini nataka kufunza hili jambo? Ni kwa sababu siku ya leo ni siku ya vijana na ni siku ya watoto kutoka Adventurers. Lakini wakati tunapokuwa katika safari hii kutoka ukiwa mtoto, unakutana na mambo tofauti tofauti, unakutana na ajali tofauti tofauti, unakutana na mambo ya kuvunja moyo, unavunjika moyo, unaona ni kana kwamba hutamalizia safari. Ukifikia katika ujana, mara unakutana na jambo hili, unaanguka, unaanzia kuvunjwa moyo na wengine, unaanzia kuvunjwa moyo, wengine wanazungumza mambo yako. Mara mingi unasikia akina mama wanasema huyu ananisema, ile mnaita mseme, huyu ananisema. Na kutoka hapo unatupa kanisa, ama usipotupa kanisa unaanzia tu unakuja kanisani ukiwa umechelewa. Yaani hayo mambo ambayo yanakutatiza yanafanya ule mwendo unapungua, ule mwendo unakumaliza. Kwa hivyo na leo nataka kulinganisha hiyo story ya Raymond, alikuwa anaitwa Derek Raymond, pamoja na yako. Kama Eric Raymond aliweza kumalizia mwendo, tunataka kutambua tuone, mbona wewe usimalizie mwendo pamoja na hayo machungu, na hayo machungu pamoja na hizo jeraha, mbona usimalizie mwendo? Hiyo ndio ambayo itakuwa inatuongoza. Tunataka kufananisha baba wa Raymond akiwa kama Yesu Kristo. Unapoanguka, unapoishiwa na tamaa, Yesu Kristo anakuja bado, anakupea nguvu, anakushikilia, anakuambia mwendo bado, mwendo bado, lakini nataka umalizie mwendo. Anakushika mkono, anakushika kama ni bega, anaenda akiwa amekushikilia ili umalizie ule mwendo ambao ulikuwa unaenda nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tuliweza kusoma katika kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 7. Daudi akiwa anasema, akiwa anaomba Mungu aweze kusahau dhambi zake za ujana wake. Kwa hivyo wacha niwaambie jambo moja, Daudi anapoomba ili ombi, si katika ujana wake anaomba ile ombi, lakini ni wakati fulani ulifikia baada ya kutenda dhambi, baada ya kufanya machukizo mengi sana, kwa sababu nakumbuka mtu anaitwa Daudi ni mtu ambaye aliweza kuua Uria, na baada ya kuua Uria akaoa mke wake ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba.
Kumuoa akawa ametenda dhambi sana, na yale mambo ya dhambi ama matokeo ya dhambi yakakuja kutokea katika maisha yake ya watoto wake. Watoto wake wakaanzia kuona wenyewe, lakini kunafikia mahali anasema ya kwamba nisamee dhambi ambazo nimetenda katika ujana wangu. Ukiwa mtoto mdogo kutoka katika miaka hii tunaita miaka 5 kuenda juu, huo ni utoto. Kutoka miaka 5 kuenda miaka 30, huo ni hali ya ujana, ni hali ya ujana, ni hali ya utoto. Kwa hivyo Daudi anapotazama anaona haya mambo alitenda, alikuwa katika ujana, kwa sababu ukiwa na miaka 34 bado wewe ni kijana. Kwa hivyo Daudi anapozungumza anaona kutoka miaka yake 35 kushuka ndiye alikuwa anafanya mambo hayo maovu yote. Anaambia Mungu, naomba usikumbuke hizo dhambi, naomba usahau kabisa, naomba unisamee kwa sababu zilikuwa dhambi za ujana wangu, naomba usikumbuke kabisa. Kwa hivyo hata leo kama washiriki, kuna dhambi ambazo tumewahi tenda katika ujana wetu, kuna dhambi ambazo tumetenda kutoka jana ambazo zinafanya tulemewe na huu mwendo, tuone ni kana ya kwamba hatutafikia mwisho, tuone ni kana kwamba hakuna matumaini yetu tena. Lakini tunaposoma Biblia na vile tunavyofunzwa na Daudi ni ya kwamba Mungu anasahau dhambi zingine. Na ndio siku ya leo nataka kufunza utambue ya kwamba baada ya kutenda dhambi, baada ya kuanguka, baada ya kufanya jambo ambalo halifai katika maisha yako, haufai kukata tamaa, haufai kuona kana ya kwamba hii safari ni ngumu sana. Unafaa kuona ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kusahau hiyo dhambi na unaanzia safari upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba mtu akunisomea Biblia kwa sababu ya masaa nitasoma vifungu viwili pekee animalizie. Naomba mtu akunisomea Biblia moja, nisomee kitabu cha kwanza katika hiyo Zaburi 129 mstari wake wa 2 ama wa 2, na mwingine afungue Yeremia 32 mstari wake wa 30. Tusomewe hiyo ya kwanza
129 verse 2.
129 verse 2. Asante. Mwingine afungue hiyo sasa Yeremia.
Wamenionea mno tangu ujana wangu,
Hebu simama kidogo. Soma.
wamenionea mno tangu ujana wangu,
Kwa hivyo Daudi anaendelea kusema katika ujana wake ameonewa mno. Ameonewa mno. Ni kuonewa na nini? Ni kuonewa, alikuwa anakumbuka ambavyo alikuwa anaingia katika dhambi. Dhambi zile alikuwa anatenda. Vile pia watu walikuwa wanamzungumza. Ama unafikiria Daudi kuwa Uria na kuwa mke wake Bathsheba hakuwa anaombewa?
Alisema sana.
Kwa hivyo anapotazama mambo kama haya anasema wamenionea mno, wamenizungumza mno.
lakini bado hawajanishinda.
Lakini Daudi kuna jambo ambalo linamtia moyo. Nifungulie 32:30. Kuna jambo ambalo anaona bado ingawa wamelizungumza, ingawa wamelifanyia haya yote, bado hawajanishinda. Kwa hivyo ingawa kuna kuanguka katika dhambi, ingawa kuna kutenda jambo, kufanya jambo ambalo halifai, bado sio mwisho wako. Hiyo si mwisho wako. Ingawa kuna jambo fulani ambalo unasema kama mseme, huo si mwisho, bado haujashindwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako. Hilo jambo unasemwa liwe la kweli ama la uongo, Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu hilo jambo. Kwa hivyo usione ni kana ya kwamba umeishiwa, usione ni kana ya kwamba umeshindwa. Hapana, bado kuna nafasi. Usome Yeremia 32:30. Yeremia. Kwa hivyo na kama kuna mmoja amefika alisome.
Inasema, maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za macho yangu
Inasema maana wana wa Israeli kwa hivyo wana wa Yuda na wana wa Israeli wametenda yasiyofaa mbele ya macho yangu
tangu ujana wao.
kutoka ujana wao. Kwa hivyo unapoangalia Biblia na pia Yeremia anapozungumza, anaona watu wanatenda dhambi sana kutoka katika ujana wao, kutoka katika umri wa 35 Leo tunataka tuone, ingawa Mungu anaangalia anaona wametenda dhambi kama Israeli kutoka katika ujana wao. Na mkumbuke nimewaambia ujana sio katika ile umri ya 20 kushuka, hapana, pia 35 huo ni ujana. Na katika huo umri watu wanaingia katika dhambi. Unapoingia katika dhambi, unaona ni kana ya kwamba mwisho wako umefika, lakini hapana, unaona wengine wanakukatisha tamaa, lakini huo sio mwisho, huo ni mwanzo. Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu lingine ambalo litakuwa la mwisho ni kitabu cha Maombolezo 3:27.
Lamentation.
3:27 Maombolezo. Bwana asifiwe. Ni nini imeshika?
Pesa.
Nini?
Pesa.
Eh?
Nganji.
Angalieni wote. Ni nini nimeshika?
Nganji.
Ngapi?
Ngiri moja.
Eh? Imeshikana?
Mm.
Imeshikana?
Mm.
Sasa nataka nikufunze uone vile thamani yako ilivyo, kwa sababu nimekuambia kuanguka dhambi ama kutenda jambo lolote, hiyo sio kumaanisha huo ni mwisho wako. Bado kuna nafasi yako, na ndio maana nimeshika hii pesa. Hii pesa ina thamani aina gani? Thamani hii pesa si ni kubwa?
Ndio.
Kuna mtu ningepea hii moja akatae? Hata ningewarushia si mngeshindania kuchukua.
Ndio.
Sasa hii thamani ndivyo ilivyo. Na leo nataka uniambie hii pesa, si unaona hii? Angalieni hii. Unaona hii pesa? Bila nimeikunja kunja. Bado iko na thamani yake.
Ndio.
Hii pesa iko na thamani yake.
Ndio.
Ni sawa sawa na hii.
Ndio.
Hata ikiwa hivyo.
Eh.
Hata ikiwa hivyo.
Ndio.
Hata nikikanyaga hivi.
Ndio.
Eh? Bado iko na thamani yake. Nikikupea utachukua.
Ndio.
Ai. Sasa hii pesa nimekanyanga hivi na hii, bado ukipewa hii utachukua?
Eh.
Hebu tuwarushie nione. Hapana. Kwa hivyo hata kama unapoingia katika dhambi, unapoingia katika matendo yasiyofaa, ile thamani yako bado una remain the same. Hauwezi ukaanguka uwe Yesu Kristo kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi yako kupoteza ile thamani. Hapana, Yesu Kristo kulingana na ile damu alikununua nayo, bado ile thamani yako inakaa pale. Ingawa unapoanguka mara moja, unaanguka mara ya pili, hiyo haimaanishi mwisho wako umefikia. Hapana, thamani yako inataka kuipoteza wewe mwenyewe, na bado ingalipo, bado ingalipo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo amekununua. Na akiwa amekununua, sio kuanguka mara moja, si kukunja kunjwa na maisha. Unaona sipati kitu fulani na nilikuwa nakipata. Hiyo ni maisha yanakukunja kunja. Unaona mimi vile nilivyo, nimefanya jambo fulani na sikuwa nafaa kufanya jambo hilo. Unaona maisha yamekukunja kunja. Unaona ni kana ya kwamba hakuna matumaini tena. Unasikia mara fulani mzee mtu fulani amekufanyia jambo hilo, jambo fulani, inakuwa ya kwamba amekukanyangia chini, amekukanyangia chini. Unaona mimi ile thamani yangu imepotea. Hapana, hii thamani ya hii pesa ambayo imesimama hivi, ambayo haijakunja-kunjwa, ambayo haijakanyangiwa chini, pamoja na hii pesa, pamoja na hii ingine, thamani yake ni the same. Hii thamani ile, kila kitu utaenda kununua na hii na kile utanunua na hii ni the same. Thamani yake inaendelea kukaa vivyo hivyo. Hivyo ndivyo ilivyo pia kwetu. Unapoanguka katika dhambi, unaangalia mtu mwingine, unaona bado hajawahi fanya jambo ambalo halifai, unasema thamani yake ni tofauti. Hapana, Yesu Kristo alitununua wote kwa damu yake pale msalabani. Hakuna mwenye alinunua kwa damu na mwingine akanunua kwa nyama. Hapana, sisi zote tumenunuliwa na ile damu ambayo Yesu Kristo alimwaga msalabani. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo thamani yetu haipotei, thamani yetu hatuipotezi, ina remain pale licha ya mambo ambayo unatenda. Yesu Kristo bado anakushika mkono, bado anaingia kama vile mzee aliingia kushikilia mtoto wake amalizie.
Bado anakushikilia mkono ili uweze kumalizia ile safari ulikuwa unaendelea nayo, ili uimalizie. Yesu Kristo anakushika mkono, anakuambia safari ingali na mwendo